Eneo la Matumbini lililopo katika kijiji cha Msimbati mkoani Mtwara ni sehemu kubwa ya utamaduni kwa wakazi na wenyeji ambao wanaamini kuwa eneo hilo ni hazina pekee kwa kuwa ulitumia kama sehemu ya maombi na matambiko ya kujipeta, kujiondolea nuksi na majanga mbalimbali, huku serikali ikilitumia kama sehemu ya utalii kwa wageni na wenyeji. Eneo hilo limezungukwa na milima ya michanga inayochukua umbali wa zaidi ya kilomita 7 ambayo inaelezwa kuwa mirefu zaidi katika nchi za Afrika ya Mashariki.
Huku ndio sehemu ambayo inatumika kwa shughuli zetu za tambiko ili kuomba mambo mengi, mabalaa mabalaa mengi yasitufikie. Kwa hiyo ikipatikana habari kama ile, alafu akenda kuambiwa kiongozi wa tambiko anatambika, hatimaye ima ataugua mtu mmoja au haitafika kabisa katika kijiji cha Msimbati ugonjwa kama huu.
Wakazi wa Msimbati wanaamini kuwa eneo hilo la Matumbini hapo awali lilikuwa kijiji, lakini baada ya wakazi wake kufanya matendo ya uhasi ambayo hayakumpendeza Mwenyezi Mungu, kijiji hicho kilibadilika na kuwa milima hiyo ya mchanga.
Hapa palikuwa ni tambalale tu na mwisho wa bahari kulikuwa kule, lakini chanzo cha hii milima wanacho watu wa zamani, karne za zamani sana.
Ili uweze kufika na kutembelea Matumbini ni lazima upate mwenyeji kutoka kijijini hapo ambaye atakuongoza na kukufungulia njia kwa kukufanyia tambiko dogo la kukukaribisha eneo hilo.
Ukiingia pale lazima upige hodi hodi, kama sivyo ukiingia unaweza ukakuta unga mweupe umeanikwa, unaweza ukakuta nguo zimeanikwa, na unaweza ukasikia sauti za watu zinasemwa, huwezi ukawaona hao watu wanatokea wapi.
Ni masharti gani utapaswa kuyazingatia iwapo unakwenda kwenye eneo hilo la Matumbini?
Hili eneo halifai kuja mtu amekimbia kwa ukorofi wake akafika hili eneo. Eneo hili halifanywi kitendo ambacho kinachoitwa zinaa. Kuna mambo mawili yatamkuta, hatarudi ama atapatikana mapema. Huku wanawake ilikuwa hawaje, hawakuona sababu ya kufika huku, sababu hili eneo ni tukufu kwa kimila.
Wenyeji wa Msimbati wanaeleza kuwa milima ya mchanga imekuwa ikiwasaidia wakazi wa eneo hilo hususan wanapokumbwa na matatizo.
Tukiwa na shida ya ukame wa mvua, basi wanaenda kule kuomba, haichelewe, haizipiti hata siku 3 huwa tunapata mvua.
Kama nakuja mtu anaomba, mimi jameni, sipati riziki lolote lile, kazi yangu naondoka hivi hivi hivi, ndio anakuja kufa wazee, ndio anafika dada huyo anafika pale, anapopeza popeza, anawapaka, wakienda wanaelekea ile kazi.
Musa Ali ni mhifadhi kutoka Bahari ya Ghuba ya Mnazi, anaelezea sifa za kipekee za eneo hilo la milimani.
Eneo hili ni sehemu nzuri kwetu sisi katika mazalia ya viumbe adimu baharini ambao ni kasa. Kasa mara nyingi wanapenda kutaga kwenye kuja juu kutaga, na eneo hili ndio linatumika sana kwa ajili ya matagio ya kasa na kuzalia na kutotolea kasa.